Sema amen na ubarikiwe sana. Nguvu ya ongezeko.
Amen.
Kitabu kile cha Yohana, kama unayo diary unaandika nguvu ya ongezeko.
Yes.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka 31 tusome.
Amina. Yohana sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 31, ninasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akibatiza.
Rudi tena mstari huo kwa usikivu mzuri.
Yohana sura ya 3 mstari wa 22, ninasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Mstari wa 25. Basi palipotokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso, wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Mstari wa 27. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi. Lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Mstari wa 30. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 35 na mstari wa 11 tusome.
Mwanzo sura ya 35 na mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Amen.
47:27 Mwanzo.
Mwanzo sura ya 47 na mstari wa 27, ninasoma kwa jina la Yesu. Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni. Wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Nguvu ya ongezeko.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana. Kufuatia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, alipomuumba mwanadamu, akamweka katika bustani, alimpa wito ndani yake, enendeni mkazae na mpate kuongezeka.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Leo kinyume chake, watu wengi wanapungua kimaisha, wanapungua kimafanikio, wanapungua kibaraka, na watu wa kuwasaidia wamepungua, ila walio kinyume nao ndio wamezidi kuongezeka.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amen. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Asubuhi ya leo kuelekea mchana huu, Mungu atakurudishia upako na nguvu ya kuongezeka.
Amen. Amen.
Watu wengi wakiwa na tamanio la kuongezeka, wameanzisha makanisa hayaongezeki.
Amina. Amen.
Watu wengi wakiwa na tamanio la kuongezeka, wamefungua biashara haikuongezeka.
Amina. Yes.
Watu wengi wakiwa na tamanio la kuongezeka, wamepata kazi lakini nafasi walizonazo hawasogei mbele.
Amen. Amina.
Mshahara hauongezeki. Wamekuwa mahitaji ni makubwa kuliko kipato wanachokipata.
Yes. Amen.
Hivyo wengi wamekata tamaa.
Na wengi kwa kujitafutia wameingia mpaka kwenye nguvu za giza wakitafuta ongezeko la maisha yao.
Amina. Yes. Amen. Amen.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amina.
Lazima ufahamu Mungu ndiye mwenye kibali pekee cha kukuongeza.
Amen. Yes.
Mungu alipomtokea Ibrahim alimwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi yote, enenda mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitakubarikia upate kuongezeka, na wafalme watatoka katika viuno vyako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Watu wengi wamekosa nguvu ya ongezeko kwa sababu wanadhani inaweza kupatikana kwa kujuana na watu, inaweza kupatikana kwa ushirikina, inaweza kupatikana kwa matambiko.
Ndio. Yes.
Mizimu haiwezi kukupa utajiri.
Haiwezi. Yes.
Leo watakatifu, ingekuwa heri kwetu tunapookoka mabaya yaondoke, ya mazuri yaongezeke, lakini mabaya ndio yanazidi kuongezeka.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Hakuna watu waliokuwa hatari sasa hivi kama walokole,
Amen. Yes.
ni wajuaji.
Yes.
Ukiongea neno moja ananena na kwa lugha kukuonesha ameokoka, ana nguvu za Roho Mtakatifu. Ananena mpaka akiombea ugali na chai ya maziwa.
Hapo sasa.
Na mimi nashindwa chai ya rangi ya mneni kwa lugha, ila ukikuta maziwa na mkate na mayai unanena, ili kumuonesha jirani asema nina roho, atakubarikia ni kila mayai yako.
Yes. Hapo baba umetustukia. Yes. Oh oh.
Huo ni uongo.
Amen.
Ukimpa hela ananena, usipompa hela anakuombea maombi mawili: bariki kikapu na sufuria, bariki na watoto, amen.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes. Yes.
Lakini ukimpa hela, maombi ni nusu saa na kunena nusu saa, jumla ni saa moja, mpaka umfukuze mwenye nyumba.
Ndio. Amen. Yes. Hapo sasa.
Hebu sema amina ya kutosha. Piga amina ambayo ni kubwa zaidi. Mbona walokole wenzangu na mimi mmepungua kimaombi?
Amen. Amina.
Shughuli za dunia zimeongezeka, lakini hazina matunda.
Amen. Amen.
Paulo anasema kwenye Wakolosai, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, huku mkimshukuru Mungu kwa mambo yote.
Amen. Lolote lile. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Hawaniitikii na kwama nashindwa kuendelea. Tatizo la Misri juu ya taifa teule la Israeli ilikuwa ni namna wanavyoongezeka.
Amen. Amen. Amina.
Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza pale na mstari wa 7.
Yes.
Soma.
Amen. Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 7 ninasoma kwa jina la Yesu. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana, na uzazi sana.
Ehe. Walikuwa sasa hapo tutoe Waisraeli tuweke wa Kibosho.
Hapo sasa.
Mnajua kuzaa ila mzalishi kimaisha, hamna mafanikio.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes. Hakuna.
Watoto 12 utafikiri unaanzisha timu ya Arsenal. Lakini ugali ni kupigania
Kabisa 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 kabisa.
kwenye sufuria.
Ni kweli kabisa.
Wingi wa watoto unakuumiza akili.
Amen.
Huna hata shamba la kuwapa, huna hata urithi wa kuwapa.
Hakuna. Amen.
Nani kakuloga kakuachia uongezeke kuwa na watoto, alafu watoto wenyewe hawaeleweki.
Nani? Ndio.
Huyu anavuta bangi,
Yes.
Huyo anakula mbege, anakunywa gongo, huyo anakunywa machiriri,
Yes. Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
huyu hapa kahaba, huyu kibaka.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Watoto tu, kila unapokaa nyumbani moyo uko juu juu, kwa sababu taarifa zinazokujia juu ya watoto wako ni za kukuua.
Juu juu. Ni kweli kabisa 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 kabisa.
Mwingine kamatwa sijui yuko huku, mwingine kabaka sijui kabaka, mwingine sijui kafanya nini.
Yes.
Yaani unatembea huna amani na uzao ulionao.
Ndio. Kabisa.
Kuna watu wana vita katika kuongezeka.
Amen.
Kuongezeka kwao ni ugomvi.
Kabisa kabisa kabisa.
Neno Israeli manake aliyebarikiwa na Mungu.
Amen.
Israeli walipoonekana wanaongezeka, na ndani yao walikuwa na sifa ya kuongezeka na nguvu.
Amen. Ndio.
Hawaongezeki tu kwa kuzaliana, hata Mungu wao anawaongeza na nguvu za rohoni.
Hapana. Yes. Amina.
Na tabiri juu ya maisha yako usiongezeke tu kwa kuzaa, usiongezeke tu kwa kukua, ongezeka na nguvu katika jina la Yesu.
Leo. Yes. Hapana. Yes. Hapana. Napokea. Piga makofi yenye nguvu kwa Yesu, ishara ya kumtukuza yeye. Haleluya.
Kama utaongezeka, ongezeka na pesa.
Amen. Ndio.
Mtaalamu wa kuongeza watoto, ukilala ukiamka mke ana mimba na kichefuchefu,
Hapo sasa
ila ukitoka ukirudi huna hela.
kuna
Urudi na mkate, urudi na unga, urudi hata na sukari, urudi hata na kitenge cha mama.
yes. Hakuna. Ndio.
Wanaume wamekataa, naishia hapa. Unajua hao mama mnawazeesha,
Ni kweli kabisa.
hamwaburudishi hata moyo. Unajua moyo ukiburudika, hata kama kizazi kimebeba sana, lakini mama anarudi bado kama msichana, kwa sababu moyo una amani, una furaha.
Yes. Amina. Amen. Yes.
Unamchosha na mizigo isiyopungua kilo kama ngapi, miezi 9,
Ni kweli. Yes. Yes.
na hapo una watoto 10 na bado stuli zako anazikwepa, ngumi anakula, teke anakula, maneno machafu ndio usiseme.
Bado. Yes.
Tuwaonee huruma hawa wamama.
Asante sana baba kwa neno. Wa baba mlioelewa kama mimi, mngepiga miluzi mizito kwa Yesu. Haleluya.
Unaonaje Mungu angeamua kubadilisha angalau kwa mwaka mmoja tu, wanaume wachukue jukumu la wanawake, wanawake wanachukua jukumu la wanaume.
Yes. Hapo sasa.
Unaona wanaume walivyozubaa na kusikia unavyosema nani nani. Sasa mbona unawadharau?
Yes.
Mke wako ni mama yako mzazi. Mama alikuzaa, akakubeba, akakutunza, akakufulia, akakutandikia kitanda, akakuogesha.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ni kweli. Ndio.
Leo mama yako mzazi kachoka, kampa jukumu mama yako mwingine ambaye bado ana nguvu, ndiye anakupikia, anakufulia, anakutandikia kitanda, na ngumi nayo inafata mgongoni.
Amen. Mwingine. Ndio. Ni kweli. Hapo sasa.
Umelogwa, hauko sawa sawa, umelogwa.
Yes.
Kama mke wako aliwahi kuchukia ukaenda kufanikiwa, nyoosha kidole juu nikuone bingwa. Umempiga alafu ukaenda ukaokota mapochi na mwenda wazimu barabarani.
Haiwezekani.
Tumheshimu mwanamke,
Amen.
tumpende mwanamke, ndivyo maandiko yanasema, tuishi naye kwa akili na tumpende.
Amen.
Mwanaume, mpende mke wako kama unavyompenda mama yako mzazi.
Yes. Amina.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.